Leo nataka niongee jambo moja. Katika maisha tunayoishi unakuta walokole wanasema mwachie Mungu, mwachie Mungu, nenda kaombe, nenda kaombe. Ukiangalia ni jambo ambalo halikutakiwa kabisa kumwachia Mungu. Yaani hizo unakuta labda kuna mtu ameonewa au hususani kama hali inavyoendelea saizi katika nchi yetu. Yaani swala la utekaji limekuwa yani ni gumzo sana. Ukipita huku utekaji, ukipita huku mtandaoni utekaji, utekaji, utekaji. Yaani swala la utekaji imekuwa ni gumzo sana katika hili taifa. Sasa ukiangalia kuna walokole unakuta unasema yaani kila jambo ambalo linatokea mwachieni Mungu, nenda mkaombe, kapige goti. Swali linakuja, wewe ukiona msiba unamwachia Mungu na unaenda kuomba kule, sina unajitokeza, unaenda kuomboleza pamoja na wale walioumia, unaenda unalia kabisa, unalia unalia, unashika na chochote. Sasa kwa nini katika mambo mengine unasema tumwachie Mungu? Swali linakuja hapo, kwa nini katika mambo mengine tumwachie Mungu? Walokole, sio kila jambo la kumwachia Mungu. Mungu atatusaidia pale ambapo sisi tutatoka kwenda kufanya. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuwa tunafanya ndivyo Mungu naye ataonyesha ile namna ya kwamba huyu mtu amesubutu, ngoja nimsaidie katika hili. Kwa hiyo tusiwe na namna zile za kwamba mwachie Mungu, mwachie Mungu. Hapana. Mbona ukisikia msiba unajitokeza na ni mlokole, kwani usimwachie Mungu? Ulilia huko huko nyumbani, wewe unaomba, unalilia huko huko nyumbani, kwani unaenda msibani? Kama sio tu kujizima data huko. Akili za walokole wengi yani mpaka unafikiria kwa nini sasa mtu anafika hadi huku? Yani unakuta mtu ameumizwa, labda ameonewa, unakuta mlokole anasema mwachie Mungu, usishughulikie hilo jambo, mwachie Mungu, nenda kaombe. Swali linakuja, wewe ukisikia msiba mbona unanyanyuka unaenda? Unamwambia na jirani yako, ndugu yangu, kuna ndugu fulani kule amepatwa na changamoto hii, unaenda. Kwani usimwachie Mungu, baki unaomba nyumbani kwako, ila unanyanyua miguu yako unaenda. Why? Kwa nini? Kwa hiyo sio kila jambo tutamwachia Mungu. Mungu atatukuta katika harakati za kufanya, kutafuta liwe. Mungu atatukuta katika kupambana na atatoa msaada wake ikiwa sisi tunaendelea kufanya mambo ambayo yalitakiwa yafanyike.